Ficha vya dhahiri kwenye mambo tofauti mabaya na mazuri.
Safi sana. Hapa sasa safi. Yaani moyo wangu kwatu kabisa. Na laiti ungekuwa unafanya hivi kila siku, wala mimi nawe tusingegombana.
Hakuna kitu kizuri duniani kama uaminifu, na uaminifu ni mzuri kuliko kitu chochote.
Sana. Yaani hichi ulichokifanya leo, tena wewe una bahati, maana nilivyokupangia laiti ningekuja kesho hapa, yaani wewe usingenisahau mpaka kufa kwako, ila kwa hichi ulichokifanya bahati yako sana. Yaani moyo wangu kwatu kabisa. Vipi kwenye yale mambo yangu? Mdomo koma.
Na bora ujishtukia, ndio kunyoosha wewe.
Tena shoga yangu Kamila kaniambia ili jambo langu likamilike na kupata nywele za mke wa bosi, anataka shilingi 100,000. Tunafanyaje shoga yangu? Hapa tunapokaa kwenyewe hata kulipa kodi yenyewe tunaungaunga, itakuwaje?
Nimepata wazo. Mimi nadhani ungeongea na dokta, maana yule ukimwambia jambo la muhimu hawezi kukataa, si ana pesa.
Kama jambo gani hilo la muhimu?
Mi nafikiri tumwambie kodi imeisha, atuazime 100,000. Yes, kapanga kutusaidia. Mi nadhani hawezi kukataa na hawezi kutuazima, atatoa tu.
Basi sawa, ngoja nimpigie simu.
Ona sasa Sheila una
Wanangu, mimi nawapenda sana na siku zote napambana kwa ajili yenu. Sudi, naomba ubadilike tabia zako. Kila siku wewe una matukio mapya. Nimetoka kutoa polisi juzi tu. Sasa naomba ujirekebishe tabia zako. Na wewe Tunu,
Sawa.
usiingie kwenye mikumbo ya tabia za ajabu ajabu. Au mnataka kuniua
Hapana mama. Hapana.
eh? Mimi mama yenu napambana, maisha sasa hivi magumu. Sudi, napambana ili usome, msome. Wewe ndo mtu wa kiume na kutegemea uje ugomboe familia. Unanielewa mwanangu? Nawapenda sana wanangu. Hebu njoo. Njoo Sudi. Nyinyi ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sina mwingine nimtegemea zaidi yenu. Sawa Sudi? Nalia na wewe kila siku. Ubadilike tabia zako.
Tana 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 tana.
Mhm.
Gari la dokta lile, ona.
Ah, okay.
Sasa unaona kazi hiyo?
Nimeona. Sasa shoga yangu, mwamba wewe nakuaminia. Ushaelewa eh?
Mhm.
Ufanye vile vile kama tulivyoongea, usiniangushe.
Rafiki yangu, subia nikuonyeshe kazi. Wewe tulia hapo hapo utaona kazi inapokwenda. Habari dokta.
Habari dokta.
Salama, mnaendeleaje?
Salama.
Salama.
Ndiyo.
Dokta, mimi hapa na shida. Mimi na rafiki yangu pale tunapoishi tunadaiwa kodi na mwenye nyumba na tuna upungufu kama wa shilingi 100,000. Tunaomba utuazime.
Kwa nini unasema ni waazime? Siwezi kuazima pesa, nina uwezo tu wa kukusaidia kwenye hilo. Mwenye nyumba alikuwa anahitaji hiyo pesa kwa wakati gani?
Mwenye nyumba anahitaji tu sasa hivi.
Sawa, mimi hapa sina keshi, pesa iko kwenye simu. Unaweza ukanipa namba ya mwenye nyumba ili nimrushie hiyo pesa moja kwa moja?
Samahani dokta, hiyo pesa ungetutumia tu kwenye simu, maana huyo mwenye nyumba mwenyewe mtata hatari.
Ndio. Sawa. Basi mimi kwa sababu namba yako ninayo, nitakutumia hiyo pesa kwenye namba yako, wala usijali. Sawa.
Ah, nitashukuru sana dokta.
Basi mimi niwaache.
Unamwona bebi wangu?
Nimemuona shoga yangu. We nawe tuondoke, acha wizi.
Hizi hela zote kapata wapi? Yaani tuseme kuuza mauzo yote haya leo. Usijui. Yaani nitakukomesha leo. Hizo hela ndugu yangu fiki nazo nyumbani. Nitakudungua juu kwa juu. Mimi ndo duda wa dudunge. Subiri nikuonyeshe show. Date. Ah, Chaluma, nakuona. Mambo vipi? Naona uko vizuri shoga yangu eh? Basi sawa, mimi napita bana. Kwa maana. Oh. Ngoja tu.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Mauzo yameenda vizuri leo. Yaani nasema Mungu asante kwa kunipigania. Kila siku niuze hivi hivi nipate kulea wanangu. Siamini.
Halo. Mimi nishafika hapa sikuoni mbona? Ah, nishakuona.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima. Ule mzigo umekamilisha eh?
Ah, kama kawaida yangu. Tulivyoongea.
Haya. Hii hapa.
Ah, wow. Haya ndio mambo sasa. Ah, imetimia.
Haya, namba mzigo wangu. Unaweka ni wenyewe?
Ndio.
Haya.
Dada, naomba chunga kimya kama tulivyoongea, maana hata bodaboda yangu nimemwacha huko, sikutaka ajue nakuja kuonana na nani.
Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, wacha nimuwahi.
Haya, bye.
Haya, kwa heri.
Oa, dudunge dudunge.
Poa, sasa sikiza nikwambie.
Nielekeze.
Nataka nikupe issue hapa.
Na mchongo?
Si unamfahamu mama anayepika naye hapa kwa pembeni yangu huyu. Huyu mshindani wangu bwana.
Ah, nishampata tayari.
Ehe, huyo huyo. Yaani leo ameuza kinyama alafu amenikira, yani ananikira.
Anampunga kwenda?
Eh, sasa sikiza nikwambie, mimi nitakushtua akiwa anatoka. Nataka yani kile kipocho chake mpite nacho kama mwewe. Sijui umenielewa? Yaani yeye ikiwezekana mkabeni hata kesho ashindwe kufungua.
Basi baridi tufanye kazi hapo. Haina noma, wewe usiwaze nini.
Fresh.
Bila uchawi hapo damu yangu.
Pochi yangu jamani. Ya! Mwizi! Mwizi! Jamani ya! Mwizi! Mwizi jamani, mwizi yangu. Majirani nisaidieni. Ah! Pochi yangu ina hela jamani, nitapotea na hela iliyokuwa nayo jamani.
Sauti ya ndani, moyo unapambana, unaniita kwa siri, unaficha vya dhahiri, kwenye mambo tofauti, mabaya na mazuri.
Unasema nami kwa siri.